Ndugu zangu, tunavyofahamu huu ni uchaguzi mkuu, uchaguzi wa kuanzia rais, mbunge na madiwani. Katika uchaguzi huu kuna wagombea wengi wanaokuja na sera mbalimbali. Tumchague kiongozi ambaye anatoa sera na si kubaki tu, bali anatekeleza. Ndugu zangu, tumchague Rais Magufuli kwa kishindo sana, kwa sababu ya maendeleo makubwa aliyoyaweka Tanzania. Nchi hii imefikia uchumi wa kati. Nchi hii kufikia uchumi wa kati ilikuwa ni historia. Kwa nini nasema tumchague Rais Magufuli? Rais Magufuli kipindi anagombea 2015 aliahidi vitu alivyoviahidi vingi ametekeleza. Aliahidi elimu bure, na kweli sasa hivi elimu ni bure. Aliahidi mfumo wa barabara ataurekebisha. Sasa hivi barabara zimetengenezwa mpaka nyingine ambazo hazikuwahi kutajwa. Flyover tulikuwa tunazionea Ulaya. Treni ya umeme kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro ipo. Tukashawishike kwenda kumpigia kura nyingi sana Rais Magufuli. Tukaguswe na kazi ambazo amezifanya Mheshimiwa Rais. Hawa wengine wanapiga kelele kusema Mheshimiwa Rais amenunua ndege azifanye kazi kwenda nje kutoka kuingia na kurudi, lakini wengi wanabaki kwenye uwanja wa Chato. Wengi wanabaki kuzungumzia uwanja wa Chato wa ndege. Ndugu zangu, ule uwanja wa Chato umejengwa kwa sababu kuna ndege. Kwa nini uwanja wa Kisongo usizungumziwe? Kwa nini uwanja nyingi Mwanza kuna uwanja, Bukoba kuna uwanja, sehemu nyingi Tanzania kuna uwanja wa ndege? Lakini sera ya leo, mtu ukienda kupiga kampeni unakwenda na uwanja wa Chato. Una sera maalum unakwenda kusema uwanja wa Chato, uwanja wa Chato. Sasa tunazungumzia kuhusu ajira. Una ajira, kapige kura. Ukishapiga kura, baada ya hapo utapata ajira. Usikae ukisema ajira hamna wakati hujampigia rais kura. Kapige kura, ajira zipo, kazi zipo za kufanya, viwanda vipo vinafufuliwa, viwanda atakavyovifungua ndiko na huko sisi tutapatia ajira.